Ni kweli tunamshukuru sana Mungu na tunazishukuru sana ibada. Tukisema toka mwanzo tulivyokuwa, maisha yetu tuliyokuwa nayo kule mwanzo, najua kabisa ndio maana hata ndugu zetu kutuamini ni vigumu, kwa sababu kama mimi jinsi nilivyokuwa, nilikuwa ni mtu wa hasira, nilikuwa nina hasira kweli, yani nilikuwa nikikorofishwa na mtu yoyote, hata kama ni kakaangu nao nizidi sana. Kwa hiyo mimi hasira yangu ilikuwa nimpeleka kwenye mifugo yake au kwenye mazao yake. Ilikuwa ni mtu akaenda kung'oa mahindi yake au ana kuku, ni kuponda kuku, nivunje kuku. Ndivyo nilivyokuaga. Alafu vile vile nilikuwa ni mtundwa na nilikuwa ni mkorofi. Sasa sijui nilifuata asili ya baba, maana nasikia baba kwamba alikuwa ni mkorofi. Alikuwa yani ni mtu aliyokuwa akiingia kwenye kundi fulani alikuwa anaheshimika. Kwa nami ni kama vile nilitaka kufuata zile njia. Ndio maana hata magonjwa aliyokuwa nayo yalinirudia mimi. Maana kuna vitu vingi nilimuiga yeye. Kwa sababu tulikuwa tukienda kuoga, tulikuwa tunaogea kwenye mito. Hasa mito kule mtoni palikuwa na mamiwa, migomba. Kwa hiyo tulikuwa ni watu, tulikuwa na miwa nyingi sana sisi, ila tulikuwa hatupendi kula miwa zetu kwamba sio mitamu. Tunasema tunaenda kurankua. Yaani unaenda kumuibia mtu kwamba ndio umeenda kurankua. Kwa hiyo mnaenda mnakata miwa mingi, mnakata mnakata, mnakuja pale mnapogea, mnaweka miwa, mnaanza kula. Mko watatu, wanne hadi watano. Kwa hiyo unajikuta rundo la miwa kama vile mmeangua kweli kweli yani. Hivi tunavyoendelea na ibada hizi, tunavyoendelea kufundishwa, hata kama ukitaka kufanya kitu fulani ambacho sio kizuri, unakuwa na hofu wewe mwenyewe kwamba kwa hili tunafundishwa hivi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ambao ni Mungu namshukuru sana kwa ibada hizi tunazoendelea nazo. Haikuwa vyepesi mimi kujilimit, na najua kabisa kwa namna ambavyo nilikuwa nimefikia na ambavyo wazazi hawapo, ninajua mimi sasa hivi ningelikuwa ni jambazi. Tena sio mwizi. Mimi ningelikuwa ni jambazi. Kwa sababu kwa maisha ambayo nimeyapitia kule na kiangalia mazingira ya nyumbani ya ndugu zangu na nani, naona maisha yao ni magumu. Mimi mpaka nilichukua hatua kwa kwamba niwe na marafiki Warundi. Yaani nije niishi nao sana, maana walikuwa wanakuja kutembea nyumbani kile bado tulikuwa wadogo, tunaona wanakuja na visilaha, wanakuja na vitenge, wanakuja na vitu vingi vingi. Kwa hiyo nikasema hawa ni waaminifu na wana vitu vingi. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi, yani mimi nije niwe jambazi tu, yani mkubwa kabisa. Kuna hata aliyokuwa anaishi Katoke ya Biharamulo pale, na sisi ndio aliyojenga na hii nyumba. Alikuwa Chacha, alikuwa ni bonge la jambazi. Kwa hiyo nikasema kwamba maisha hili jamaa yapenda, ilikuwa ni korofi. Yaani nilikuwa nikahuzu kweli yani. Kwa hiyo nikaona nasema maisha hili jamaa hili na mimi napenda niwe kama huyu. Kwa hiyo ninajua kabisa yani nisingekuwa na ibada hizi au nisingekuja kuishi Nyakanazi, mimi nahisi ningelikuwa ni jambazi. Kama ningelikuwa niendelea kuishi, ningelikuwa ni mtu mbaya sana. Maana najua nilikuwa nimeshaanza kusema kwamba nitafute silaha. Yaani nimiliki silaha mimi. Yaani kwa walionitendea yote mabaya, kuna alionichoma kisu, aliwahi kunichoma kisu nikapona, nikamsamehe, lakini moyoni nikasema kwamba ipo siku hiki kisasi nitakilipa. Kwa hiyo mimi nijua kwamba ipo siku nitakuja kuwa ni mtu mkubwa, yani niandae silaha, niwe na silaha. Yaani kwa hiyo yule aliyonikosea, hata kama ni ndugu yangu, sitaangalia kwamba ni ndugu yangu. Yaani mimi ni lazima tu kwamba hili alinikosea akiwa na makusudi gani, nimumalize. Kwa kweli ni jambo ambalo namshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine nakaa ninatafakari, ninafikiria kwamba hivi kweli mimi nisingelikuwa nimekuja kuishi Nyakanazi na nisingelikuwa na kalema fulani kakukutana labda, yani kupanga panga hizi nyumba zenyewe imekuwa ni msaada kwangu, maana nilikotoka kule nikaja huku nilikokuja kuishi mara ya mwisho na nikaingia kwangu. Kwa hiyo nikaja nikakutana na mtumishi wangu Joshua. Nadhani kabisa kwamba nisingelikutana naye akawa ndio rafiki yangu, kwa sababu aliyokuwa ni rafiki yangu tulikuwa tukivurugana. Yaani si kwamba tulikuwa tunavurugana kwa vitu vikubwa. Yaani kuna wakati mwingine mimi nilikuwa ninapenda kwenda nyumbani mapema, hasa yeye tukimaliza kazi ni za chipsi, tukimaliza tu napenda kunipeleka kwenye mabaa kuangalia wasichana nini. Kwa hiyo yeye anataka tu mimi aendelee kuninywesha tu kama ni soda ili nimsubirie afanye nayo yafanya. Mimi nisiende nyumbani mapema. Maana nilikuwa nikienda nyumbani mapema, mke wake anamuuliza mke wangu, hivi wewe mume wako anakuja saa ngapi? Kwa akijua muda anaokuja mwanamke anachukia kule, anamuuliza mbona fulani anakuja mapema? Kwa hiyo inaonekana mimi nimeleta ugomvi kwake. Kwa hiyo ikaanza kuleta Shida. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana kwa vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo vinaonekana vikubwa. Wakati mwingine naamua kwamba hebu niwe naye tu. Hata majuzi majuzi nilikuwa nikasema niwe naye tu kwa sababu ameamua kuniomba msamaha na mimi nimeomba msamaha, tumekosana muda mrefu, basi niwe naye tu kwa kila jambo atakalo ananifanya, hebu nishirike naye. Ndio nikajiingiza hata kwenye habari ya uzinzi sana, nilikuwa nimezamia kabisa kwa sema huyu ndio amenifanya niishi hapa Nyakanazi, ndio yani ndio kama vile mwanga wangu. Kwa hiyo hebu nisikosane naye kabisa, niendelee naye yaani kama kawaida. Kwa hiyo nikawa nafanya vile anavyovifanya. Ni kweli kabisa, yaani ukimwomba hela kwamba ninaomba hela, nimeona demu fulani hivi, yaani sina hela ya bodaboda, yaani ukimwambia tu nimeona demu, atapiga tu simu kwa bodaboda, au hata pikipiki hapa, anakupa pikipiki unaenda, yaani hakuna shida yoyote. Yaani kama ni hela ya kuya gesti hauna, usiwe na wasiwasi,